Karibu tena. Viongozi wa kisiasa wakiongozwa na Gavana Jonathan Bii maarufu Koti Moja pamoja na viongozi kutoka madhehebu mbalimbali wanahudhuria maombi maalum ya kutoa shukrani na kuiombea kaunti na taifa mjini Eldoret katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu. John Wanyama anahudhuria hafla hiyo na anaungana nasi moja kwa moja kutoka mjini Eldoret. John Wanyama, pengine utuarifu haswa mnaandaa hafla hiyo katika eneo gani na ni watu wa tabaka tofauti wameweza kufika na mpaka kufikia sasa ratiba iko namna gani?
Na Nimrod, tuko katikati mwa mji wa Eldoret katika uga wa michezo hapa Sports Club, ambapo sherehe hii itafanywa na viongozi kutoka madhehebu na dini mbalimbali ambao tayari tumeweza kuona kwamba wamewasili na wataongozwa na gavana ambaye yuko kwa sasa Koti Moja, ambaye tunaarifiwa kwamba dakika chache kutoka sasa atakuwa anawasili. Mkutano huu utakuwa na watu takriban 5,000 watakaohudhuria kufika hapa kuliombea taifa na pia kurudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu kama kaunti kujivunia amani ambayo pia wameweza kushuhudia kwa takriban miaka 10 iliyopita, na uchaguzi uliopita ulikuwa kweli kipimo maalum kwa kaunti hii ya Uasin Gishu, na sasa wako hapa viongozi kutoka madhehebu mbalimbali. Mchungaji, pengine kwa majina tu kwa manufaa ya mtazamaji, utuambie unaitwa nani na mkutano huu una umuhimu gani kwa wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu na taifa nzima?
Mimi ni Askofu Luka Mayo wa African Inland Church katika kaunti ya Uasin Gishu. Leo hii tumehusika pamoja kwa mipango hii na county government na makanisa dhehebu zote, kwa sababu tunafahamu ya kwamba Uasin Gishu ni sura ya Kenya na kuna kila sababu ya kukutanika hapa leo, kwa sababu kwanza tunataka kuweka wakfu kaunti yetu kwa Mwenyezi Mungu, pamoja na kushukuru kwa yale mambo ambayo Mungu ametutendea. Tukitazama nyuma, tumekarimiwa na Mungu baraka tele ya mvua, amani, umoja, utangamano. Na kama kanisa tuliona ya kwamba serikali hii ni tokeo ama ni tuzo kutoka kwa Mungu baada ya kuomba na kuombea amani. Na hapa pia ni kaunti ambaye rais mwenyewe anayeongoza nchi hii anatoka, na tukaona ni muhimu tuweke wakfu kaunti yetu iwe sura ya Kenya, sura ya uenezaji wa Injili, sura ya maendeleo katika tabaka mbalimbali. Ndio sababu ni muhimu sana kwetu siku hii ya leo kujumuika kama kanisa. Tena inachukua muhimu ya kuonyesha umoja wetu. Ndio sababu tumejumuisha madhehebu zote, tukielewa ya kwamba hii ni kaunti ambayo tunaita cosmopolitan. Tunajivunia kwanza kuwa katika Uasin Gishu, tunajivunia kuwa Wakenya na tuna future tukiwa pamoja katika maendeleo ya uchumi, maisha ya kiroho na hata bidii ya utendakazi daima. Tunashukuru sana.
Asante sana Baba Askofu. Mheshimiwa, unaitwa nani kwa majina kwa kifupi, na pia wewe mchungaji, umuhimu wa hii kama nyinyi viongozi MCAs na kwa taifa nzima?
Ya kwa majina naitwa Askofu Patrick Meli Kimayo, ni MCA wa Moi's Bridge na pia mchungaji wa kanisa la Redemption House. Umuhimu wetu wa siku ya leo kuweza kumshukuru Mungu. Kenya imejulikana kama Beacon of Peace, ni mahali amani hiko, na pia viongozi wetu wanahusika kutafuta amani katika nchi zingine. Na vile Mungu alitusaidia wakati wa elections ambayo imepita, Mungu alitupea amani hasa Uasin Gishu hapa, mahali pengine ilitarajiwa kutakuwa na mambo mengi, lakini tulimaliza hiyo uchaguzi vizuri kwa amani, na leo tumekuja wote tumeshikana pamoja, MCAs, governor na executive pamoja na wachungaji wote, tumekuja kumwambia Mungu asante, maana neno la Mungu linasema kwamba ni heri kushukuru, kurudisha shukurani kwa yale Mungu ametutendea. Kwa hivyo vile Mungu aliweza kutuleta pamoja na kutupa amani katika taifa yetu, tumeamua kuja wote kusema asante. Gavana wetu ni mcha Mungu, tuna ma MCAs wengi ambao ni wachungaji wamechaguliwa pale. Mimi ni chair wa spiritual katika assembly yetu. Tuna wengi ambao wanamwabudu Mungu mahali pale, na tumeona kwanza, kabla serikali yetu ya Uasin Gishu ijaendelea mbele, tumtangulize Mungu kwanza, ndio kisha tuendelee na kazi ambayo iko mbele, na ili tumuulize Mungu aifanye Kenya kuwa ni amani na kuleta mafanikio katika Uasin Gishu. Hiyo ndio lengo kubwa katika maisha yetu, na pia kulete utengamano, umoja katika Uasin Gishu. Watu waelewe kwamba ni vizuri kama kutakuwa na maendeleo yeyote, Inatokana tu na ile kumcha Mungu na kushikamana pamoja na kufanya kazi pamoja.
Naam.
Yes.
Naam, asante sana. Pengine ukimalizia kwa kifupi, ukimalizia tu utueleze mheshimiwa, unaitwa nani kwa majina?
Basi kwa majina naitwa James Serem, mheshimiwa wa Karuna Moibeki Ward kwa Moiben Sub County. Kwanza kabisa ninashukuru Mungu kwa siku ya leo. Mimi pia ni moja ya kamati ambaye ni ya spiritual issues kwa county, ambaye ni mwandishi. Kwa hivyo leo hii tunakuja kushukuru Mungu kwa mema mengi ambayo alitutendea, na kwamba kabisa tunataka kuambia Mungu hakika anaweza. Na leo hii baada ya kushukuru Mungu twaweka wakfu pia Uasin Gishu hii iliyo kaunti ya amani katika jina la Yesu. Na kwa hivyo ni ombi letu ya kwamba kwa safari hii sisi hatutaweza tukiwa viongozi pasipo Mungu katika safari hii ya uongozi. Twajua ya kwamba uongozi wetu utakuwa bure bila Mungu, na kwa hivyo tunajiachilia mbele za Mungu ili asimame nasi kwa Uasin Gishu County na kwa taifa kwa ujumla. Asante sana, na Mungu ailinde nchi yetu na kaunti yetu.
Naam. Naam, Nimrod, ujumbe ulioje kutoka kwa viongozi hawa na furaha ilioje kwamba madhehebu mbalimbali na dini mbalimbali hii leo wamekongamana hapa, wameweka tofauti zao na kuweka kuja karibu hapa ili waweze pengine kumshukuru Mungu. Wanasema ni wakati mwafaka kila mmoja basi aweze kumshukuru Mungu, kwani amani inayoshuhudiwa katika taifa hili na hususan katika kaunti ya Uasin Gishu ni jambo la kupigiwa mfano. Na tuko hapa tunangoja viongozi ambao tunatakiwa pia viongozi kutoka kitaifa watafika hapa pia kuhudhuria ibada hii, na tutakuwa hapa kuwajuza Nimrod mahali popote mlipo pamoja na watazamaji wetu ni yapi ambayo yameweza kujiri katika mkutano huu. Nimrod.
Asante sana John Wanyama huyo akiripoti kutoka Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Kwingineko, wakazi wa kaunti ya Kilifi wana